Tunashukuru Mungu tumeweza kucheza vizuri, tumeweza kushinda. Kikubwa katika mechi huwa tunapambana ili tuweze kushinda, tumepata ushindi, nashukuru Mungu. Tangu nisajiliwe Yanga, kutokana na Yanga imecheza mechi nyingi za kimataifa, kikweli nimeongeza kitu fulani, nimeongeza kujiamini. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuhofia mechi yoyote ikija mbele yangu. Kweli tunaenda Mbeya, tuna mechi mfululizo, lakini kikubwa kama mchezaji uko fiti huwezi kuhofia, unaweza ukacheza vizuri mechi zote na ukamaliza ukiwa fiti.
Leo kipindi cha pili, dakika za mwisho kabisa, kulikuwa na tukio la nyuki uwanjani. Labda wewe nyuki hao walikupata, na kama hawajakupata labda uelezee situation hiyo ilikuwaje pale uwanjani, kwa sababu sisi tulikuwa nje huko.
Mimi nyuki hawajanipata. Mimi nilikuwa kwanza nishatoka nje, kwa hiyo sijaona vizuri hilo tukio.
Kumekuwa na wimbi kubwa la usajili, wachezaji wakubwa wanasajiliwa katika klabu ya Yanga. Wewe inakupa pressure gani kama mchezaji katika swala zima la kupata namba?
Mimi sihofii sana kwa sababu kocha ndio anaweza kupanga listi. Kikubwa kama uko fiti, unajiamini, unafanya mazoezi kwa bidii, kocha anaweza kuamini ukapata namba ukacheza.
Ile style ya kuweka mpira hivi unaweka na mguu inaitwaje?
Mambo ya Shibobo hayo. Shibobo.
Kwa nini umesema mambo ya
Anko ndio anaelewa fresh anko.